Haleluya. Naomba nifundishe hili somo ambalo nimelifundisha Jumapili iliyopita kule nilipotoka, linaitwa kuinuka na kutembea kwa ushindi. Haleluya. Mwezi uliopita nimekuwa nikifundisha series za masomo ya Occupy, na baada ya hapo Roho Mtakatifu alinisemesha. Niliwasiliana na baba yangu nikamwambia, baba, tunaendelea na somo gani mwezi wa pili? Na baba aliniambia tunabaki na Occupy, lakini Roho Mtakatifu akanisemesha nami, baba anaturuhusu tumsikize pia Roho Mtakatifu, na akaniambia nizungumze kuhusiana na habari ya kuinuka. Haleluya. Na alinionya akaniambia hatuwezi kuzungumza kuhusiana na habari ya kujaza nchi kama hatutakuwa tumeinuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Miongoni mwa hekima ambayo inazungumza sana kwenye masikio yangu, kwenye fahamu zangu kutoka kwa baba yangu, ni hii hekima ambayo baba anasemaga mambo huwa hayatokei isipokuwa yamesababisha kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna makundi matatu kwenye jamii tunazoishi ama kwenye maisha ya kwetu ambayo yanasababisha vitu kutokea. Haleluya. Kundi la kwanza ni Mungu. Makofi mengi kwa ajili ya huyu Mungu. Anaweza akawa ameleta jambo ni baya, linaonekana kama ni baya, lakini mwisho wake anasema ninayajua mawazo nayowawazia ni ya kuwapa ninyi tumaini. Haleluya. Lakini kundi la pili ni adui yetu ambaye ni shetani. Huyu naye anaweza akasababisha jambo zuri kabisa, ukafurahi, ukasema wow, lakini uwe na hakika ya kwamba mwishoni litakupeleka kwenye anguko. Bwana Yesu asaidie sana. Na kwa sababu tuna huyu adui, kundi la tatu ni mwanadamu, sitamzungumzia, lakini kwa sababu tuna huyu adui ambaye amekuwa ni sababu ya kuinua vitu kwenye maisha yetu ambavyo vimesababisha tumeanguka. Na nikizungumza anguko, sizungumzi tu kuanguka chini kama wachezaji wa mpira. Inaweza kuwa ni kuanguka kwenye addiction, Bwana Yesu asaidie sana. Inaweza kuwa kwenye depression, kwenye stress, inaweza kuwa kwenye kushindwa kuendelea mbele, inaweza kuwa ni anguko la ugonjwa. Kuna ugonjwa ambao umekuja kwenye maisha yako ambao ni matokeo ya uwepo wa adui kwenye maisha yako. Umekusababisha tunazungumza kuhusiana na habari ya kuijaza nchi yetu, lakini bado umekalishwa chini na aina fulani ya matokeo ya huyu adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu leo, kwa sababu anatupenda na hili kanisa ni la kwake, anaamua kudondosha tu dawa kwa ajili ya kukupa nguvu ya kuinuka na kwenda kuijaza nchi yako. Haleluya. Isaya 60 mstari wa kwanza, naenda huko na rapu kwa sababu tuna dakika chache hapa. Haleluya. Isaya 60 mstari wa kwanza anasema, arise, shine, for thy glory has come and the glory of the Lord is risen upon thee. Anasema ondoka, inuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekujia. Ukiwa umeweka mkono wako kifuani kwako, sema ninainuka na kuangaza kwa kuwa nuru yangu imenijia. Hasemi nuru ya Bwana, anasema because your glory, nuru yako imekujia. Of course ni nuru ambayo inatoka kwa Bwana, lakini akishaitoa ikija kwako inakuwa ni mali ya kwako. Oh, haleluya. Kwa hiyo nuru yako imekujia. Na nazungumza na mtu ambaye tuko naye hapa, ni mgonjwa, mtu ambaye umeumia. Zamani ulikuwa una huduma. Zamani ulikuwa una huduma ndani yako, kwa kuna chemka. Zamani ulikuwa unatamani kuwa pastor, ulikuwa unatamani ukae kwenye ndoa, ulikuwa unatamani umeingia kwenye chuo ukiwa na matarajio utakuwa mwalimu, lakini umekuja mtaani umekutana na wimbo unaitwa Jobless. Na nazungumza na wewe ya kwamba rise and shine today, inuka na ukajaze nchi yako, kwa sababu utukufu wa Bwana umekujia katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi kwenye masomo yangu mengi huwa kama baba yangu napenda kukazia kwenye kanuni. Haleluya. Na kuna siku nilifundisha kule, nilikuwa niko Iringa. Tunapozungumza neno kanuni, tunazungumza jambo ambalo ni lazima litangulie kutokea ama kufanyika ili liruhusu lingine kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano hapa tuna vyombo vizuri sana vya kisasa. Kanuni ya hivi vyombo kufanya kazi sio kufunga na kuomba. We can fast and pray for overnight, lakini havitafanya kazi. Kwa sababu kanuni yake ni rahisi sana, ni kuswitch on the light, ni kuwasha switch. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamii ya walokole tuko busy sana kusukuma vitu kwa kuvunja kanuni, na Mungu huwa anatushangaa. Sasa tunaenda kuijaza nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwanza kabisa tunahitaji tuinuke hapa tulipo. Haleluya. Na zipo kanuni za kuinuka. Kanuni ya kwanza, mwambie jirani yako kanuni ya kwanza. Nitazungumza tu kanuni mbili kwa sababu muda wangu ni mwingi sana. Haleluya. Kanuni ya kwanza ni kuunganisha maisha yako na Kristo. Oh, haleluya. Mbona watu waandike? Kuunganisha maisha na Kristo. Tagia unaona watu wanainama namna hiyo wanaandika. Sema tena, kuunganisha maisha na Kristo. Kwa sauti kubwa sema kuunganisha maisha ya watu na Kristo. Sema kuunganisha maisha yangu na Kristo. Kama unahitaji kuinuka, kama unahitaji kuijaza nchi yako. Pastor amezungumza vizuri, Pastor Edison. Tunapozungumza nchi hatumaanishi tu huu udongo hapa, lakini kwenye eneo lolote ambalo Mungu amekupanda kwa ajili ya kufanya hicho unachofanya. Pengine ni kwenye education, pengine ni barabarani kwenye udereva, pengine ni kwenye biashara, pengine ni madhabahuni kwenye huduma, pengine ni kwenye kufanya motivational, chochote kile ambacho unakifanya, that is your land, hiyo ni nchi yako. Na kanuni ya kwanza ya kuinuka na ukaenda kuijaza nchi yako, Tuna moto yetu MTBC inasema unganisha maisha yako na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siku nilikuwa nimeenda Dar es Salaam kwa pastor mama yangu, Pastor Mariam, na nililazimika sana kufundisha hii kuunganisha maisha na Kristo kama miongoni mwa kanuni ya kutengeneza kumaliza salama. Na nilikuwa namuuliza sana Roho Mtakatifu, nataka nifahamu zaidi nini maana ya kuunganisha maisha na Kristo. Na of course Roho Mtakatifu alinisemesha mambo haya, nataka nishare na wewe ya kwamba tunapozungumza kuunganisha maisha na Kristo, muda wangu ni mchache sana, sitakuwa na muda wa kusoma sana hapa. Lakini tunapozungumza kuhusiana na habari ya kuunganisha maisha na Kristo, tunazungumza upeo mwingine zaidi ya kuokoka. Kwa hiyo kuokoka litafanyika ni jambo la kwanza, lakini kuunganisha maisha na Kristo ni dimension ya pili ambayo wengi hatujaifikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoenda kwa Kristo, kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo 3, we are dead man walking. Sisi ni watu ambao tulishakufa, hatuna maisha. Sasa kuunganisha maisha na Kristo, twende sawa. Napozungumza kuhusiana na habari ya maisha na Kristo, sizungumzi tu kuhusiana na habari ya kuokoka. Ngoja niende taratibu. Tunapompa Yesu Kristo maisha yetu, ama tunapoenda kuokoka, sio kama sisi tunampa Yesu maisha, bali ni Yesu ndiye anatupa maisha. Kwa sababu kitabu cha Mwanzo 3 kinasema ukifanya hii dhambi kufa utafanya nini? Biblia inasema ya kwamba mshahara wa dhambi ni nini? Ni nani ambaye hajawahi kufanyaga dhambi hapa? Kwa hiyo wengi tulisha encounter our death before. Kwa hiyo tulipokuja kwa Kristo, ni yeye ndiye alitupa uzima, maisha ya milele. Maana Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akautoa uhai wake ili kila muaminie, Biblia ya Kiingereza, apate maisha ya milele. Kwa hiyo unapompa Yesu Kristo, Marko 16:16, unapoamini na kubatizwa, ni Yesu ndiye anakupa maisha. Maisha sio kuwa hai. Maisha ni mambo ambayo yamekuzunguka unayoyatabikia, chakula chako, watoto wako, mumeo, fedha. Na ndio maana fedha ikipigwa unasema pastor, maisha yamekuwa magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunakuja na moto hii ya kuunganisha maisha na Kristo? Baada ya Kristo kukupa maisha, hata kulazimisha uyaunganishe naye. It is up to you whether you connect your life to Christ or you stay with your life. Na jamii ya walokole wengi baada ya kuokoka, tumempa Yesu kaeneo kamoja tu, tumempa ibada, tukija ibadani tunaimba, lakini tukitoka kwenye milango, Yesu hajawahi kujua akaunti zetu za fedha zina nini huko ndani. He has never touched our money. Hajawahi kugusa uchumba wetu. Na ndio tunafanya madudu. Bwana Yesu asaidie sana. Naona naomba Yesu, naomba nipate mchumba ukija kanisani. Yesu, naomba nipate mchumba. Lakini ukimpata mchumba haunganishi yale mahusiano na Kristo. Ndiyo maana unapatikana guest kila siku. Ndiyo maana unapatikana kuachika kila siku, kuonewa kila siku. Unasema pastor, wanaume wa siku hizi ni waongo. Hujaunganisha mahusiano yako na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na moja ya mambo ambayo napenda kuwatazamisha watu ni kwamba ni kweli watu wanasema duniani mapenzi ni wawili wawili, lakini kwenye kingdom hakuna mapenzi ya wawili wawili. Kwenye kingdom ni watu watatu. Yesu Kristo katikati, mchumba wangu na mimi pembeni. Tukiwa watatu hatuwezi kufanya madudu, hatuwezi kwenda guest, hatuwezi kupigana. Kwenye biashara nayoianzisha, sio mimi pia na biashara yangu, mimi na biashara yangu na Yesu Kristo katikati, afahamu kila kitu kinachohusiana na biashara ya kwangu. Lakini hichi kitu walokole tumekataa kukifanya. Leo tunaitwa na kuambiwa ya kwamba tuunganishe maisha yetu na Kristo. Yohana 15 mstari wa 4, tafadhali naomba tu display. Yohana 15 mstari wa 4. Biblia inasema maneno haya. Yohana 14, 15, kuanzia mstari wa 4. Anasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi, tawi ni wewe, lisiloweza kuzaa peke yake isipokuwa ndani ya mzabibu Kristo, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu hamwezi lolote. Baki hapa hapa. Yesu Kristo anajifananisha na shina la mzabibu. Ngoja tuwe kwenye mzabibu tuende kwenye matunda tunayofahamu sasa hivi. Yesu anajifananisha na shina la mwembe. Shina la mwembe ukiangalia ni baya baba yangu. Limekatwakatwa mapanga, lina utovu, wadudu wanapanda na kushuka, mbwa wanaenda kunya pale, watu wadogo wanapachezea, mara kuna vinyonga. Yesu anajifananisha na hili shina ambalo ni kama mwanakondoo aliyechinjwa. Anasema pamoja na ubaya nilionao mkiwa mnaniangalia kwa mbali, the only way that you can be fruitless ni ninyi kujiunganisha na mimi. Ukienda kuangalia mti wa mwembe wakati wa msimu wa maembe, tawi linameremeta. Nakwambia tawi limedondosha maembe ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda kalikate kwa sababu shina ni chafu, uliweke pembeni kwa siku moja, litakauka. Ndivyo tunavyoishi leo. Tumejidisconnect na huyu Kristo ambaye ni chanzo cha sisi kufanikiwa. Kwa hiyo tunavyokuambia katika kanisa la MTBC, unganisha maisha yako na Kristo. Lengo sio tu ili uende mbinguni, lengo ni ili uzidi kuzaa na kupendeza. Leo nimeamua kuunganisha kila eneo la maisha yangu na Kristo katika jina la Yesu Kristo.
Kinyume na hapo, there is no way you can move forward. Huwezi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani asiyemfahamu Lazaro? The man was said in the Bible to be a friend of Jesus. Lazaro alisemekana alikuwa ni rafiki wa Yesu Kristo. Maana yake ni kwamba aliunganisha maisha yake na Kristo. Na siku moja ugonjwa ukaja kama jinsi ulivyokuja kwangu na kwako, na Biblia inasema ule ugonjwa ukamfanya akafa. Lakini kwa nini aliinuliwa kutoka kule kaburini? Kwa sababu aliunganisha maisha yake na Kristo. Nikiunganisha maisha yangu na Kristo, hata kwenye makaburi niliyofungiwa nitatoka kwa neno la Yesu Kristo. Akija akisema talitha kum, nitatoka kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo sijui ni nini kimekufa kwenye maisha yako. Ndio unazungumza kwamba tunaenda kujaza nchi yetu, lakini unasema pastor, ninyi mnaijazaje? Mimi mwenzani nilikuwa na mtaji mwaka jana, mtaji wangu wote umefilisika. Nimekuja kukuambia you still have an opportunity today. Bado una nafasi leo kuunganisha maisha yako na Kristo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni ya pili, mwambie jirani kanuni ya pili. Namalizia sasa hii ya pili. Pastor Dennis, nina dakika ngapi? Hapa mbele ukiwepo hapo huwezi kuona muda hata siku moja. 20. Kanuni ya pili ni kumwamini Mungu. Sema kumwamini Mungu. Sema tena kumwamini Mungu. Ama kama upendi kuandika sana, andika tu imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema tu imani. Haleluya. Hatuwezi kuzungumza kuhusiana na habari ya kuinuka na kwenda kuijaza nchi yako kama hautakuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Pastor Dennis, miongoni mwa vitu ambavyo nilishakaga nikafikiria katika akili zangu, ni kweli kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza kusababisha tukatembea. Kwa mfano maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu cha muhimu kama maisha ya muumini kama maombi. Haleluya. Hakuna kitu cha muhimu katika maisha yetu kama neema. Hakuna kitu cha muhimu katika maisha yetu ili tuinuke na kutembea kama ibada, kama utoaji. Vyote hivi ni vya muhimu. Mwambie jirani yako ni vya muhimu. Lakini kwa dereva anayeendesha manyo atanielewa kama baba yangu. Kuna saa nikiwa ninatembea gari linanihitaji niweke namba 5 nikitaka kukimbia. Ndio, inataka gari, not me, the car needs it. Kuna saa gari linadai, nimeanza namba 5 kwa sababu ndio ndogo. Kuna saa gari linadai namba 4. Kuna saa gari linadai namba 3. Sana sana ikiwa kwenye matope. Kuna saa linanidai niende kwenye namba 2. Kuna saa linanidai niende namba 1. Alafu kuna saa namba 1 inakataa, linanidai niende kwenye four wheel drive. Katika msimu huu tunapozungumza kwenda kuijaza nchi, pengine umeapply yote niliyozungumza, gia namba 1 maombi, namba 2 utoaji, namba 3 ibada, vyote vimekataa. Nimekuja kukutazamisha kwamba jaribishe hii gia ya four wheel drive inaitwa faith. Jaribishe imani. Kwa sababu maombi bila imani ni hewa. Kuna saa ukipita kwenye matope unaweka namba 1 vizuri, lakini isipokuwa na four wheel haiendi. Utoaji bila imani it is nothing. Yaani imani ni backbone, imani ni base, ni msingi wa kila activity ya muumini ndani ya kanisa. You do not have faith, utang'ang'ana sana. Unaweza ukatoa sana, lakini usipokuwa na faith hakuna kinachoenda. Sasa pasa, imani ni nini? Kila mmoja anafahamu. Haleluya. Imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo. Juzi nikauliza Morogoro, je, hiyo tafsiri ulionayo na maisha yako vinalingana? Wengi wakaniambia havilingani. Tukaja tukaconclude ya kwamba imani ni zaidi ya andiko la kukariri. Imani is more than a scripture to claim, to memorize. Imani, faith is not a definition to define. Imani sio definition ya kudefine. Imani sio wimbo wa kuimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ni kitu kingine kabisa. Hichi tunachosema ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Hiyo ni tafsiri ya jamaa inaitwa imani. Lakini the real faith iko nje ya hayo maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba nipate muda huu dakika chache hizi kuielezea kwa namna ambavyo Roho Mtakatifu alinielezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, niliwafundisha watu wangu kule Morogoro, nikamwambia tunapomzungumza mwanadamu, tafadhali nisikilize kwa makini. Tafadhali kule nyuma mnanisikiliza? Au mnasubiri nimalize? Bwana Yesu asifiwe. Baba, naruhusiwa kwenda kuhubiri ikiwa nasema pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ametuumba kwa namna hii. Biblia inasema kwamba tumeumba kwa sura na mfano wa Mungu. Haleluya. Moja ya vitu ambavyo Roho Mtakatifu anitazamisha aliniambia tunapozungumza sura na mfano wa Mungu, maana yake tunazungumza muundo na tabia za Mungu. Kwa hiyo sura na mfano wa Mungu, muundo, jinsi alivyoundika pamoja na tabia zake. Ngoja nianze na tabia. Kila tabia Mungu alionayo anataka tuwe nayo. Kwa mfano, Mungu wetu ana upendo, anatuagiza na sisi tuwe na upendo. Kwa nini? Ili tuendelee kusustain ile hali ya kufanana naye. Mungu wetu anatupa amri 10 ambazo zinaitwa ni amri 10 za nani?
Za Mungu hizi ni za kwake, anatupa siri ili muendelee kuwa kama mimi. Nina siri, nina kitabu changu hapa, nina katiba yangu, ni hizi amri 10. Mimi mwenzenu sizini, ili na ninyi muendelee kuwa kama mimi na ninyi msizini. Kwa hiyo hatuachi, tunashika hizi amri sio tu ili twende mbinguni, ili tuendelee kudumisha ile hali ya kufanana na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu wetu ana muundo wa namna hii, ni mmoja katika nafsi tatu. Haleluya. Ambapo tunajua Mungu wetu ni Baba. Juzi Baba alituzungumzia pale. Mungu wetu ni Mwana, lakini Mungu wetu ni Roho. Na sisi pia ametuumba kwa muundo huo huo. Sisi pia ni roho, haleluya. Sisi pia ni mwili kama Mwana, lakini sisi pia ni nafsi kama jinsi alivyo Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiunganisha hivi vitu vitatu unampata mwanadamu mmoja. Huyo uliyekaa naye hapo sijui unamchukuliaje. Huyo ni jumla ya hivi vitu vitatu. Na baba nilienda mbali zaidi nikamwambia namna ambavyo Mungu alituumba. Kwenye Mwanzo 1 mstari wa 27, Mungu aliumba roho ya mwanadamu. Haleluya. Na alituumba, na Biblia inasema alitucreate. Kwenye Mwanzo 2 Mungu alitufinyanga miili yetu. Na kwenye Mwanzo 2b Mungu alituvuvia, alipuliza nafsi zetu. Kwa hiyo twende sawa. Nikasema kama jinsi ilivyo kiwanda cha Coca-Cola, kule ndani kuna department inatengeneza Sprite, kuna ambaye anatengeneza Black Currant, kuna ambaye anatengeneza Coca-Cola yenyewe. Hali kadhalika Mungu ana kiwanda kinaitwa Creation, ambacho department ya kwanza inajihusisha tu na kutengeneza roho. Na mechanism anayoitumia Mungu kutengeneza roho inaitwa uumbaji, creation. Ukisoma kwenye Mwanzo 1:27 haisemi alifanya, anasema Mungu akamuumba. Na material aliyotumia kwa ajili ya kuumba roho ni neno. Kwa hiyo kwenye department ya uumbaji, God spoke a word. Mungu alizungumza neno na neno likaumba roho. Kwenye Mwanzo 2 akiwa anataka kutengeneza mili, hakuumba. Biblia inasema katika Mwanzo 2 mstari ule wa 7, Mwanzo 2 mstari wa 7, tafadhali tukimbie pale. Biblia haitumii tena neno kuumba. Maana tunapokuja kwenye habari ya mwili, Mungu haumbi tena. Bwana Mungu akamfanya, akamfinyanga mwanadamu kwa kutumia malighafi ya mavumbi ya ardhi, sio neno. Kwa sababu kuumba kitu kwa kutumia neno ndo uumbaji. Kutengeneza kitu kutumia mavumbi na mikono ya Mungu ni ufinyanzi. Lakini sababi anasema akampulizia puani pumzi ya uhai, akawa ni nafsi hai. Kwa hiyo Mungu aliingia kwenye kiwanda kinachoitwa creation, akatumia neno akaumba roho. Akaenda kwenye kiwanda kinachoitwa formation, akatumia mavumbi ya ardhi akaumba mwili. Akaenda kwenye kiwanda kinaitwa revival cha kuvuvia, akatumia material inaitwa pumzi ya uhai akatengeneza. Kwa hiyo mimi I am the sum total, mimi ni jumla ya vitu vitatu. Ukitaka kunitengeneza huhitaji kukaa na wanasayansi wanaotengeneza maroboti. Unahitaji kupata neno la Mungu, unahitaji kupata mavumbi ya ardhi, unahitaji kupata pumzi ya uhai. If you get the three, you get Jordan Ngowi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninauliza watu, unasema imani ni nini ikiwa wapi? Kwa mfano mimi ni Pastor Jordan Ngowi. Leo hapa kanisani kila mtu ananiita pastor. Lakini ukinikuta kwenye basi ninaitwa abiria. Ni Pastor Jordan, the same Pastor Jordan. Lakini utendaji kazi wangu na jina na identity vinalingana kulingana na mahali uliponikuta. Ukinikuta chumbani na huyu dada ninaitwa baby. Oh hallelujah. Pale huwa siombi, pale nina kazi ya kumpetipeti mtoto wa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ni nini ikiwa wapi? Imani ikiwa iko rohoni ni tofauti na ikiwa mwilini, ni tofauti na ikiwa kwenye nafsi. Lazima uifahamu namna inavyotenda kazi kuanzia kwenye roho, ndio utaweza kujua namna inajibu majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wako tayari? Tuende sawa. Tuende sawa. Imani, Biblia inazungumza hivi, kumbe sijasoma maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inazungumza maneno haya katika kitabu kile cha Warumi 10 mstari wa 17. Dr. Teddy atanielewa sana, babangu sana, madaktari hawa. Biblia inasema imani, sema imani chanzo chake, toa neno chanzo, weka mbegu. Sema imani mbegu yake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ngoja tutengeneze hii revelation vizuri. Unapomsikiliza Kristo huwa unazaliwa imani. Ukimsikiliza mwanadamu unazaliwa falsafa ambayo inakuletea mashaka. Ukisikiliza adui shetani anazungumza udanganyifu, anakuzalia hofu. Kwa hiyo ngoja niweke vizuri. Ukikaa na Kristo karibu, ana kawaida ya kutema neno ambalo linazaga imani. Ukikaa na wanadamu wanatemaga falsafa zinazaa mashaka. Ukikaa na adui anatemaga udanganyifu unazaa hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, imani huwa chanzo chake ni kusikia. Tumbo ambalo lina conceive mbegu ya imani linaitwa roho. Every time when we hear the word of God, kila saa tukisikiliza neno la Mungu, ama kupitia logos, neno la Mungu linaandikwa, ama rema, neno la Mungu linahubiriwa na mtumishi wa Mungu, ndani yako kuna mbegu inaingia kwenye roho moja moja, inakutengenezea uhakika na mambo yatarajiwayo.
Leo nina uhakika nitapona. Kwa nini? Kwa sababu neno lake linasema adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake na kwa kupigwa kwake tumepona. Pasa, mbona unywi vidonge? Pasa, una shida gani? Nina neno. Mama pasa, mbona una uhakika kwamba utajifungua baada ya miezi 9? Ndani nina mbegu ya Pastor Ngowi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi wewe ni Mkristo mzuri kiasi gani, kama hauna mbegu ya neno la Mungu, niko hapa kukuahidi katika jina la Yesu Kristo, huna uhakika na mambo yatarajiwayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Darubini, sema darubini inayotuoneshaga kule kutarajiwako, it is the word of God. Kwa hiyo lazima ukishika na mimi ndio inakuonesha unaolewa, unaoa. Kwa nini? Amesema hapa mtu mume atamwacha babaye na mama yake. The word of God gives you the assurance of future. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huwezi kuniambia pasa, mimi nina tumbo zuri, mimi mdada mzuri, kila mwisho wa mwezi naonaga mzunguko wangu. Kama huna mbegu ya mwanaume hutazaa, utaendelea kuona mzunguko. Huwezi kuniambia pasa, mimi naenda kanisani kila siku, naimba kila siku, pasa, mimi ni shemasi kanisani. You don't have the word of God, you are speaking blah blah. Lazima upate muda wako, personal time, kusoma neno la Mungu. Sio ili ulikariri. Neno la Mungu halijaletwa ili tukariri, halijaletwa tupate nyimbo, limeletwa ili tupate mbegu ingie kwenye roho zetu, tuwe na uhakika na mambo yatarajiwayo. Sasa sio kwamba watu hawajai kanisani, tunakuja kanisani kila siku. Tuna experience kidogo ya kuchunga miaka mitano mitano, tumeona mengi, haleluya. People are coming to church with their Bibles, with their diaries, they are writing down your notes, but they don't read them at home. Hawazisomi. Samanini, hata mimi ni mmoja wao. Ili nikuweke sawa, twende sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunataka uendelee kuja katikati ya wiki? Kwa sababu mbegu, mama Pastor Jacqueline, ili yote inahitaji vitu vitatu. Inahitaji maji. Maji ni mafundisho ya baba yako. Kila saa ukija Bible study anaendelea kufundisha, anaendelea kumimina maji. Na tunajua ukitoka hapa unaendaga YouTube kuwasikiliza wakina naombeni jina ambalo alipo. Maana hapa nina record, naam. Unawasikiliza wengine ambao kimsingi wana sauti kubwa kuliko hii. Wanasema siku ya leo nakutamkia. Sasa hapa umeambiwa ya kwamba inuka uangaze maana nuru imekujia. Kuna mtu anakuambia naona mauti ndani yako, njoo na sadaka ya kukombolewa. Sasa wewe unapandiwa mengine. Biblia inasema watu walivyoenda kulala adui alikuja kupanda. Unavyokuja Bible study tunapalilia, tunatoa pando lisilopandwa na Baba. Biblia inasema kila pando lisilopandwa na Baba, Baba yangu ataling'ofoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunahitaji uje ibadani, maana tunaona Yesu Kristo anasema mpanzi Mungu alienda kupanda mbegu neno, alikaenda kwenye mashamba haya hapa. Shamba la kwanza ni la huyu ambaye tuko naye hapa leo, ambaye kuna miiba. Tunakuhubiria hapa lakini umesongwa na shughuli za maisha. Hapo unawaza mara moja nimalize, kwenye duka lako kule kuna watu wa kodi wamekuja. Una mambo mengi yanakuzuia kuja katikati ya wiki. Njoo tukusaidie kutoa hiyo miiba katika jina la Yesu Kristo. Wengine wako njia panda, sema njia panda. Hata tuhubirije hatuelewi, maana wanasikiza wachungaji zaidi ya 6. Kwa jamani, leteni fungu la 10. Kule mtandaoni kuna mchungaji anasema sio lazima fungu la 10. Neema ya Mungu inakutosha. Ndege tunamhubiria hapa kwamba mwaka wetu wa kutawala. Kuna mtu kule anasema huu mwaka nimeona vifo Tanzania. Unasema mbona hawa watu hawaijazi nchi? Kwa sababu kuna ndege amekuja kutoa ile mbegu tuliyoipanda. Isiwe kwako kwa jina la Yesu Kristo. Isiwe kwako. Kwa hiyo endelea kuja ibadani. Mbegu iliyote inahitaji mbolea. Sema mbolea. Mbolea maana yake ni maisha yako binafsi ya maombi. Kila saa ukiendelea kuomba unaweka mbolea. Ile mbegu kwa majira yake itakuja kuota. Sasa ikisha kuja kuota, my father, baba yangu, hatuiachi pale rohoni kusema na imani na neno la Mungu. Tunaihamisha kutoka kwenye hii roho ambayo iliumbwa, tunaitoa ile imani kule kuwa uhakika mambo tarajiwayo, tunaipeleka kwenye nafsi. Sema nafsi. Nafsi maana yake ni moyoni ambapo kuna fikra na mawazo. Alafu ikikaa rohoni tunaitengenezea plani namna gani itatokea. Ikikaa kwenye moyo. Kwenye moyo ni mahali ambapo unafikiria. Kuna mtu yuko hapa ana uhakika. Apiga ua anasema nitatoboa. Lakini akilala usiku anawaza atatobolewa yeye. Kuna mtu yuko hapa ana uhakika ya kwamba mwaka huu lazima aingie kwenye ndoa. Lakini akilala usiku akiangalia kanuni zake za fedha ana uhakika itakuwa hivyo. Unawaza nini ukiwa peke yako? Nimesema sana muda kusoma maandiko. Yesu Kristo anawaambia watu, ninyi mkiwa na imani ndogo kama punje ya mharadali, na msione shaka mioyoni mwenu, sio tena rohoni, bali muwe na amani ya kwamba haya tuliyo yazungumza yatatukia. Anasema itakuwa kwenu. Kumbe kuna namna mawazo yangu na fikra zangu yanatengeneza plani ambayo inasababisha mambo yatarajiwayo yasitokee.
Moyoni ni mahali makini sana. The Bible says, chunga moyo wako kuliko yote, linda mawazo yako kuliko yote uyalindayo. Maana humo kwenye mawazo ndo kunatokaga plan za kutengeneza namna ya kuifanya imani ikatokea. Yesu anawaambia wanafunzi wake, eti mmeambiwa ya kwamba msizini? Ndio, tumeambiwa tusizini na sisi hatuzini. Akamwambia, sikilizeni, amtamanie mwanamke amekwisha kuzini naye kwa imani moyoni mwake. Amtazamaye, kumtazama tu na kumtamani. Isaya 14, shetani akasema nitainua kiti changu niende kukaa pale alipoketi Mungu. Hakuinua. The man was thinking. Mungu akamwambia, ninyi kama amewaza hivyo, mpigeni mara moja. Mwanzo 11, wakafika mahali wakaona kuna tambarare, wakaambiana tufanyeni mji kilele kifike mbinguni. Mungu akamwambia, ninyi watu kama hawa ndo wanawaza hayo, watajenga huo mji. Wewe unawazaga nini? Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. You are the sum total of what you think. Wewe ni jumla ya mawazo yako. Alivyo mtu, aonavyo mtu moyoni mwake ndivyo alivyo. Unaona ya kwamba mwaka huu utaolewa, jina la Bwana libarikiwe. Unaona kwamba ugonjwa huu utakuwa, jina la Bwana libarikiwe. Wenzako tunaona ya kwamba Tanzania hapatoshi, tuko tayari kwa ajili ya kupajaza, itakuwa hivyo. Biblia inasema anajibugi mawazo yale tunayoyaomba na yale tuyawazayo. Imani ikiwa kwenye moyo haitwi tena uhakika, inaitwa plan. Sema plan. Inaitwa mawazo plan. Sasa tubaki hapa plan. Lakini asante baba, inaitwa mipango. Lakini hata ikiwa mipango mizuri kiasi gani inaweza ikafia nafsini mwake mtu mwenyewe. Anasema imani bila matendo imekufa nafsini mwake mtu. Kwa hiyo tunaihamisha kuitoa kwenye mipango, tunaiconvert. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaipeleka kwenye mwili. Haleluya. Ikiwa kwenye mwili inaitwa ni matendo. Naomba nitoe kisa cha mtu mmoja hapa afu nishuke hapa. Dakika ngapi pasa wangu? 5 minutes. Hizo zinanitosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu twende sasa mara moja tuangalie hichi kitu. Tuangalie tafsiri ya huyu mtu. Tuangalie mtu ambaye alifanya hii imani kwa staili hii. Alafu tuangalie jinsi ilivyotokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lile andiko silioni, alafu muda wangu nakimbia. Baba tafadhali naomba utanisamehe tu. Kuna mwanamke mmoja aliyetokwa na damu miaka mingapi? Yohana 8. Alitokwa na damu miaka mingapi? Siku moja akasikia nani anapita? Alisikiaje? Kuna mtu alimpata akamwambia, Yesu nakujua wewe unaponyaga wewe. Twende kwa mwanangu ukamponye. Yule mwanamke akasikia. Imani chanzo chake ni kusikia ya kwamba huyu Yesu ataenda kuniponya ugonjwa wangu wa kutoka damu. Neno la Kristo linalomhusu Kristo likaingia rohoni mwake, akalivuna, akalipeleka kwenye mawazo, akatengeneza plani kwenye moyo ya kwamba akasema moyoni mwake, nitaenda kuligusa pindo. Baada ya hapo hakuenda kukaa, akanyanyuka kwa akaileta mwilini, akatembea practically, akagusa pindo la Yesu Kristo. Yesu akamgeukia akamwambia, sikiliza mwanamke, nikwambie, imani yako jumla ya haya uliyoyafanya, kusikia neno langu, kutafakari moyoni mwako na kuja kunishika, siwezi kukuzuia, nenda umepona zako. Nimekuja kukuambia unahitaji imani ya namna hiyo inayozunguka ndani ya utatu wako, inazunguka. Bartimayo kipofu akauliza ni nani anapita? Number 1, akaambiwa ni Yesu. Akasikia neno la Kristo, akaliingiza ndani, akatengeneza plani ya kwamba hapa nitaruka. Kama ataruka, maanake alikuwa amekaa sehemu ya juu na watu wanapita pale chini. Kuruka ilikuwa ni riski, lakini kwa sababu ya imani alitafakari, akasema hapa nitaruka nifike pale chini. Alipofika pale chini akatembea practically, akaipeleka imani mwilini mwake, akagusa, akamfuata Yesu Kristo, akamwambia Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akamwambia huu sio muda wa kurehemiana, huu sio muda wa kupata rehema, hicho ulichokifanya kinatosha, nenda, maana umepona kwa jina la Yesu Kristo. Unahitaji imani ili uweze kujaza nchi yako. Basi anahitaji imani kubwa kiasi gani? As little as it is. Kwa kadiri imani ni ndogo ndo kadiri inafanya mambo makubwa. Yesu Kristo anasema ikiwa kama chembe ya haradali. Mama pasta, nikiwa nina kiu ya siku 5, sihitaji mnipe mapipa ya maji. I only need a glass of water. Gari langu likikwama na nataka niende stendi, sihitaji mnipe sheli nzima. I need a liter of gas. Na nitafika town. Unahitaji kaimani kadogo. You need one word of God. Neno moja la Mungu linahusiana na hali yako linakutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunahitaji imani ili tuweze kuinuka na kujaza nchi zetu. Wangapi wanahitaji imani siku ya leo? Nyanyua mkono wako pale ulipo. Sijui unamwamini Mungu kwa ajili ya jambo gani, lakini nimekuja kukutazamisha kwamba tafuta neno ambalo linahusiana na hali yako, Liweke moyoni mwako, anza kulitafsiri, kulitafakari, alafu inuka uende ukafanye kazi. Je, kuna frame umeiona pale mjini? Twende sawa. Anasema mahali popote nyayo zenu za miguu zitakapokanyaga nimewapatia. Anza kulimwagilia lile neno kwa kuja ibadani mara kwa mara na kuomba. Alafu siku moja kaa mjini, anza kuwaza sasa kitandani kwako, ni frame ipi umeipenda pale mjini? Anza kuwaza, anza kufikiria namna utaenda kesho. Alafu kesho amka kweli, nenda kwenye hiyo frame, katie miguu yako pale. Alafu mwambie Mungu, nimemaliza kazi ya imani. Jibu sasa. Tukifanya imani, ngoja nizungumze kitu cha crazy thing. Imani inampaga Yesu Kristo maelekezo. Hii hapa ni ngumu kumeza mama pastor. Tukifanya imani, ngoja nizungumze kitu cha crazy thing. Imani inampaga Yesu Kristo maelekezo. Hii hapa ni ngumu kumeza mama pastor. Akaja jemedari akamwambia Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Wewe tuzungumze lugha sasa hivi. Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia amina. Akamwambia sasa sikia. Mimi tayari nimesikia neno lako kwamba unaponya rohoni mwangu, nimeleta kwenye nafsi, nimelitafakari na sasa nimekuja practically. Mtumishi wangu anaumwa. Yesu akamwambia hamna shida. Twende akamwambia sikiza Yesu, twende sawa. Nimekuja na maelekezo. Faith can give Jesus instruction. Akamwambia uhitaji kwenda nyumbani kwangu, just say a word. Imani inaweza kumwambia Mungu, hizi ndo zile zama za ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu. What kind of power? The power of faith can summon heaven to come down on earth. Nguvu ya imani inaweza kulazimisha mbingu ikafanya kile ulikuwa unataka. Katika jina la Yesu Kristo. Watu walitoboa dari kwa nguvu ya imani. Mungu atuinulie kiwango cha imani katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki sana. Nimefurahi kuhudumu mahali hapa. Makofi mengi anapokuja baba yangu.
Mwambie jirani yako haya matatizo lazima tuyatatue. Mwambie jirani yako lazima tuyatatue haya matatizo. Mwambie unaona nini ndani yako? Hiyo ni imani. Unaona nini akilini kwako? Hiyo ni mipango ulionayo. Sasa leo nataka niibadilishe imani yangu iwe mipango, na kama nilikuwa na mipango, si mliiandika Januari, nataka tuibadilishe leo kwenda kwenye matendo. Haleluya.
Yes.
Are you ready?
Ready.
Uko tayari?
Yes.
Uko tayari?
Yes.
Uko tayari?
Rabashaka labai.
Hallelujah.
Inua mikono yako juu.
Yes, Lord.
Nasikia kuitwa na sauti yake, anasema njoo kwangu nikurejeshe. Tuanze, nasikia. Nasi
Nasikia na sauti
na anasema,
anasema njoo kwangu
sema tena, nasikia kuitwa na
na sauti
yeye, anasema
anasema.
njoo kwangu yaliyoibiwa. Anasema njoo kwangu. Turudie tena hiyo yaliyoibiwa. Yaliyoibiwa, yaliyo, anasema, sema njoo kwangu. Ukiwa umeinua sauti, sema nikurejeshe,
Nikurejeshe,
nikurejeshe.
nikurejeshe.
Anasema Yesu, njoo kwangu, njoo kwangu, nina agenda ya kurejesha vyote vilivyoibiwa.
Anasema njoo kwangu nikurejeshe, nikurejeshe,
Nikurejeshe, nikurejeshe.
nikurejeshe.
Anasema njoo kwangu, njoo kwangu.
Anasema njoo kwangu
Inua mikono yako, sema
nikurejeshe,
nikurejeshe.
nikurejeshe.
Anasema, anza kuomba sasa pale ulipo, anza kumwambia Bwana, mipango yangu iliyoibiwa, mipango yangu iliyofeli, naihamisha sasa, naihamisha sasa, naihamisha sasa kwa lile neno ulilonisemesha.
Anasema njoo kwangu. Shepakaparepakazetayana mahane shepakariba hazote
Nahamisha mipango yangu, nahamisha mipango yangu, naileta kwenye mawazo yangu, naanza kuwaza kwa jina la Yesu Kristo.
satebahazetayana vinarejea sasa, vinarejea sasa, vinarejea sasa. Kila kilichoibiwa kinarejea sasa, kila kilichochukuliwa na muovu Kinarejea, kinarejea, kinarejea katika jina la Yesu. Kinarejea kwenye maisha yako, kinarejea kwenye biashara yako, kinarejea kwenye uchumi wako, kinarejea kwenye uhusiano wako, kinarejea, kinarejea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Ratakakakasata. Rakatakakasata.
Vile visima vilivyofukiwa vinarejea, vinarejea, vinarejea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Lepokoseterana. Limo semererero. Sharabababababa. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Shepakata repeketea ekatiabado, kinarejea uhusiano ulioibiwa, unarejea maisha yaliyoibiwa, yanarejea, yanarejea, yanarejea,
Narejesha. Leproshatarabababasata. Rikomasatarabababa. Kila mipango iliyokufa ndani yako, kila mipango iliyokufa ndani yako, anza kuitamkia, tengeneza plani ya kwamba kuanzia Jumatatu hii ninaanza kufanya kwa imani.
inarejea, inarejea, inaanza.
Naweka shauku ndani yangu, naweka positivity ndani yangu, niko tayari kwa ajili ya kufanya.
Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord.
I am going to manifest. Nabadilisha fikra zangu, nabadilisha mawazo yangu, yanaanza kuwaza sawa sawa na kile ambacho nataka nikione katika jina la Yesu Kristo.
Shatoya repa. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes.
Nini unaona ndani yako? Unaona ndoa, anza kuiambia inakuja.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, inakuja, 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 inakuja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Unaona biashara, unaona visa, unaona uponyaji, unaona uponyaji, unaona huduma. Iambie kwa jina la Yesu Kristo, ninaenda, ninaenda, ninaenda.
Yes. Shekata yadabakota repekete yadaba hepakuadabahazeta, vinarejea sasa, vinarudi sasa katika uhai wake, katika jina la Yesu.
Shabaramose eke baba satara baba.
Nimekuwa na mipango mingi ambayo haitekelezeki. Nimekuwa na mipango mingi ambayo haina matokeo. Nimekuwa naogopa kuchukua hatua. Nimeogopa kuchukua hatua. Nimekuwa na hofu. Kuna sauti inanisemesha ndani yangu ya kwamba ninaogopa kufanya hatua. Na leo hii tunataka tuombe kwa ajili yako. Umekuwa ni mtu ambaye una mipango, lakini every time you are afraid to make a step, unaogopa kufanya hatua. Sogea mbele, sogea mbele. Unajua mimi nina mipango na nimeweka mipango mara nyingi. Kila mwaka ninaandika mipango, lakini ikifika kwenye eneo la kufanya hatua ninaogopa. Nimekuwa na mipango ya mke wa kuoa, lakini nikifika hatua niende kumwambia naogopa. Nataka kuanzisha biashara, lakini ikifika hatua, wachungaji wa MTBC please come forward. I want to pray for this person. Hao watu. Nataka usimame, sogea tu mbele. Nataka tukuombee leo. Watu ambao wanataka kugeuza mipango yao kutoka kwenye mipango na kuifanya sasa iwe ni mahali ambapo Mungu anaweza kuingilia kati. Karabosika. Pastors, pastors, sogea mbele. Una mpango, umekuwa mwoga wa kuchukua hatua. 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 Yes.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, natamka na mipango yoyote ambayo tumekuwa nayo na tukashindwa kuchukua hatua, katika jina la Yesu Kristo, katika madhabahu ya Bwana tunatamka, we usher your people, tunawapeleka e Bwana katika kuchukua hatua katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord. Yes. Yes, Lord.
Leo nyanyuka na hatua mpya, leo nyanyuka na uwezo mpya katika jina la Yesu. Nyanyuka leo na nguvu mpya katika jina la Yesu. My Father, my God, my Father, my God, leo utapokea nguvu ya kuchukua hatua mpya, ya kutembea upya, ya kwenda upya katika jina la Yesu Kristo. My Lord, my God, my Father, katika jina la Yesu ninatamka kuanzia kushoto kwangu na kulia kwangu na mahali hapa, tunaachilia nguvu, uwezo kwa ajili ya watu hawa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Najua wako ambao wameona mbele yao, lakini leo tunatamka kwa jina la Yesu nguvu ya uwezo, nguvu ya kuchukua hatua katika jina la Yesu. My Lord, my God, fanya Bwana, we usher them again katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hatutakaa mahali hapa tuwe Bwana, oh my Father, maana unatupa hatua, maana unatupa nguvu ya Bwana katika jina la Yesu. My Father, my God, my Father, my God, my Father, my God, katika jina la Yesu. My Lord, I pray, ninaomba kwa ajili yao. Wengine mahali hapa inawezekana ni waume, lakini wake zenu walikuwa tayari kuchukua hatua, lakini kwa sababu ya viambaza mligeuka na mkashindwa kuwaruhusu kuzungumza na maisha yenu. I speak life, nazungumza uzima, nazungumza sasa, utasikia tena ile sauti ya Bwana katika jina la Yesu.
Omba, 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 omba.
Rakapadotia ambambamborianta.
Unapokea, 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 unapokea.
Kwa jina la Yesu, receive that ability. Pokea huo uwezo katika jina la Yesu.
Unapokea, unapokea, unapokea.
Now, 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 by the power of the Holy Ghost.
You are receiving, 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 you are receiving.
Chukua hatua, chukua hatua, chukua hatua, chukua hatua katika jina la Yesu. Chukua hatua sahihi, chukua hatua katika jina la Yesu. Chukua hatua, chukua hatua katika jina la Yesu. Chukua hatua, receive, chukua hatua katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hatua mpya, hatua mpya, uwezo katika jina la Yesu. Hautakaa tena katika vikwazo kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Hatua kwenye biashara, hatua kwenye kazi, hatua kwenye ndoa, hatua kwenye masomo, hatua kwenye elimu.
My Father, my Lord, my Father, my Lord.
You are receiving, you are receiving, you are receiving, you are receiving, you are receiving.
Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord.
Receive now, receive now, receive now.
Katika jina la Yesu.
Pokea leo, pokea leo, pokea leo, pokea leo, pokea leo, pokea leo.
Yes Lord. Pokea uweza, pokea uweza, pokea uweza, pokea uweza katika jina la Yesu.
Hatua mpya, hatua mpya, hatua mpya
Shaparatoria. Oh my Father. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ule moto ambao umeweka ndani yao Bwana hautazimwa, hautazimwa, utatunzwa, watatembea hawa katika jina la Yesu, kwenye eneo lao la biashara, kwenye eneo lao la kimahusiano, kwenye eneo lao la kihuduma, e Bwana, hawatarudishwa nyuma tena kwa jina la Yesu. My Father, my
kwa jina la Yesu. Na kuvika roho ya ujasiri leo, na kuvika roho ya nguvu leo, roho ambayo inakusukuma kwenda kufanya yale ambayo ulikuwa huwezi kufanya katika jina la Yesu. Tunaondoa hofu, naondoa mashaka, naondoa wasiwasi ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Sema pamoja nasi, sema: Bwana Yesu, leo hii, leo hii naihamisha imani toka ndani yangu kuja kwenye mipango, naihamisha mipango kwenda kwenye matendo.
Bwana Yesu, leo hii, leo hii naihamisha imani toka ndani yangu kuja kwenye mipango, naihamisha mipango toka kwenye matendo.
Leo hii nafanya hatua, nafanya hatua, hatua ya imani, naenda kutenda, naenda kufanya, naenda kutenda, naenda kufanya kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Leo hii napiga hatua, nafanya hatua, hatua ya imani, naenda kutenda, naenda kufanya, naenda kutenda, naenda kufanya kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.